Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Amina. Ndugu zangu mnaonisikiliza na hata kunitazama, leo ni Dominika ya tatu ya Pasaka. Tupo katika mwendelezo wa kumshangilia na kumtukuza Kristo aliyeshinda mauti, akashinda dhambi na hatimaye akamshinda hata shetani katika hila zake, akashinda na hata uongo uliokuwa unapotosha juu ya ufufuko wake. Na katika Dominika hii ya leo basi tunasikiliza Injili kutoka Injili ya Luka. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Ni Luka sura ya 24 aya 35 hadi 48. Wafuasi waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Dhambi zetu na ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Ndugu zangu, katika Dominika hii ya tatu ya Pasaka, masomo yote matatu yanalenga kuchochea namna ya kuishi na Kristo aliyefufuka katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Hatimaye tunavutwa kufanya toba na kutenda matendo ya huruma na upendo. Pia tunajifunza zaidi kuwa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana ni mahususi kwa ajili ya kutuokoa kutoka dhambi. Injili tuliyoisikia, tumesikia Kristo baada ya kufufuka, wanafunzi wake wakiwa katika kile chumba cha juu, anawatokea, na anapowatokea mitume wanapata hofu. Maana yake hofu ile iliwafanya wasiamini ni yeye, na yeye akawaambia, oneni mikono yangu na miguu yangu, mimi sio roho, kwamba mimi nina nyama, nina mifupa ambayo roho hana. Lakini pamoja na haya yote, mitume hawakuwa bado wanaamini.
Ni anawaambia mna chakula chochote? Ndipo wanampa samaki wa kuokwa anakula. Lakini hata hapo bado imani yao ilikuwa bado inatetereka. Hivyo Yesu mwenyewe akaanza kuwafunulia kwamba haya yaliyotokea hadi anafufuka yalikwisha tabiriwa kutoka Torati ya Musa, vitabu vya manabii na katika Zaburi, na kwamba walipaswa watubu na wampokee yeye kama ambavyo ilitabiriwa, jambo ambalo halikuwa hivyo. Kwa hivi siku hii ya leo tunapotafakari juu ya Kristo aliyefufuka ambaye yupo kati ya mitume anajionyesha, ni wajibu wetu na sisi kuona kwamba maandiko haya matakatifu yanaturejesha katika ukweli huo. Tunaposoma waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 10, neno la Mungu linasema, yeye katika siku hizo za mwili wake, yaani Mungu, alimtolea yule awezaye kumwokoa. Maana yake yeye Kristo alitoa mwili wake kwa yule awezaye kumwokoa ambaye ni Mungu, na kumtoa katika mauti. Mungu ambaye pia anamtoa katika mauti, yaani Baba. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, ndivyo Kristo alivyoteswa msalabani, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso ambayo yalimpata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Haya ni maneno ya Mtume Paulo kwa Waebrania kwamba Kristo alijitoa sadaka mwenyewe kwa Baba, na Baba mwenye uwezo wa kumfufua, Baba mwenye uwezo wa kumweka hai tena. Lakini kinachojitokeza zaidi ni ulazima wa msalaba. Kwa nini Yesu ilikuwa lazima ateswe na afie msalabani? Yesu mwenyewe alielezea kuwa kifo chake msalabani haikuwa matokeo ya mpango uliofeli. Ndivyo maandiko yanavyothibitisha. Badala yake ilikuwa ni sehemu ya mpango wake Mungu wa milele, eternal plan of salvation, ili kuonyesha upendo wake kwa watu wake kwa kumtoa muhanga mwanaye wa pekee kwa makusudi atolewe sadaka, ateseke na hatimaye kifo kwa ajili ya wokovu. Msalaba tunaouzungumzia ndio maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, ndio misa takatifu tunayoitolea. Ndio maana ni vema tukarejea mafundisho sadikifu ya kanisa kwamba Ekaristi Takatifu ndiyo sadaka yenyewe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoianzisha ili kudumisha sadaka ya pale msalabani kwa karne zote. Na sadaka hiyo inayotolewa ni ili Kristo aendelee kumtolea Mungu Baba sadaka bora siku zote, lakini pia atujalie mastahili yake msalabani, kwamba wokovu si kwa nguvu zetu bali ni kwa mastahili ya Kristo na mateso yake pale msalabani. Ndio maana basi tuone maadhimisho ya misa takatifu ni sadaka ya kweli inayompendeza Mungu, sadaka ya agano jipya ambayo Yesu Kristo kwa mikono ya mapadre anamtolea Mungu Baba mwili na damu yake katika umbo la mkate na divai, kama alivyojitolea mwenyewe juu ya msalaba. Kwamba msalaba ndiyo njia ya wokovu Mungu aliyoona inafaa, na ndiyo Kristo aliyomtolea kwa utii, kwa kuteseka sana. Hivyo basi, ndugu zangu, siku ya leo na sisi tunaalikwa tuwe mashahidi wa kweli wa Kristo aliyefufuka, waliojawa Roho Mtakatifu Ili tuendeleze ujumbe huu wa ufufuko wake, ujumbe wa amani, ujumbe wa msamaha, ujumbe wa huruma na upendo pia. Lakini pia tunaalikwa kutambua maisha yetu ya kila siku yana maana ya kuishi imani yetu kama mitume walivyofanya, hasa kuwajali wanyonge, wagonjwa na hata wale wenye shida mbalimbali wanaotuzunguka, ili sadaka hii ya Kristo iweze kuwa ni faraja kwetu, lakini faraja pia kwa watu wengine. Lakini pia kutambua mateso na msalaba havikwepeki, kwamba tukitaka na sisi tuwe wafuasi wa kweli, tunatakiwa kuwa wavumilivu hata katika shida mbalimbali. Pengine badala ya kukwepa misalaba, kukwepa wajibu wetu, hasa tunapokuwa na majaribu mbalimbali, tunaona ugumu na wakati mwingine kukwepa wajibu na kuzembea hata katika kazi zetu, iwe ni katika familia, huko tunakofanya kazi za kuajiriwa, tuwe watu wa kujitolea, tuwe watu wa kujali wengine zaidi kuliko kujijali sisi, kwani Kristo mwenyewe haya yote yalimpata, akateswa, akafa na hatimaye akafufuka kwa ajili yetu na akamtolea Baba sadaka yenye kumpendeza. Na sisi basi maadhimisho haya ya Pasaka yatuelekeze na kutufundisha daima tunapaswa kuwa watu wa shukurani kwa Mwenyezi Mungu anayetupenda, anayetujali na hata anayetusamehe daima. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.